Naona naendelea vizuri.
Sasa hivi una uwezo wa kula vizuri.
Sasa hivi kwa kweli najitahidi nakula vizuri. Hata mwanzo yani hata ile kunywa maji, yani kusema ninywe maji ile mwanzo nilikuwa nakunywa tu hivi najitahidi kidogo, saa ingine nikisikia nakunywa nasikia kichefuchefu, maana saa nyingine unakuta sasa tumboni hamna chakula, unakunywa yale maji unapata kichefuchefu, unaenda unatapika hivyo. Ila sasa hivi nashukuru Mungu kwa kweli.
Sasa hivi unamshukuru Mungu. Kwa ukipiga hesabu vile vitu ambavyo vilikuwa vinakusumbua.
Vimepungua kwa kasi ya yani kwa kasi kubwa sana. Mimi nilikuwa ninateseka sana. Yaani mimi wakati nakuja hapo kwako sijui niseme nilikuwa nakaribia kufa, Mungu wangu hata sielewi. Yaani ndio hivyo. Nilikuwa ni kwenye hali mbaya sana. Ilikuwa Jumapili iliyopita nilipigwa na kitu kizito sijui. Yaani nikaona miguu imekuwa yote ya baridi, baridi inapanda kutoka miguuni inakuja, yaani nikaona Mungu wangu. Yaani naomba tu, naomba tu hivyo hivyo, yaani hivyo. Hali ilikuwa ni mbaya mbaya mbaya. Jumatatu ndo nikaamkia hapa kwako. Nilipofika hapa, nikafika nyumbani, nikasikia nawashwa, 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 baadaye ule mwasho ukawa umeisha. Nikanywa hizi dawa, nikaanza kunywa, nikaanza kunywa, nikaona sasa naanza kupata pata zile nguvu zinaanza kuja. Kuna siku moja usiku nikahisi tena kuishiwa nguvu. Wakati kama majira ya saa ngapi nilikuwa nimeshindwa kunywa ile dawa ya saa 9, alafu na ile ya saa 3. Nikawa nimelala, lakini ilipofika usiku nikaona naishiwa nguvu. Niliamka pale nilipokuwa, maana ile dawa nilikuwa nimechemsha lakini nikawa sijaweza kunywa. Niliamka nikaenda kuchukua ile dawa, nikanywa, nikarudi pale kitandani. Nilihisi kupata nguvu, yani nikakaa nikaona nguvu zimerudi, halafu nikaenda nikaweza nakula tena chakula nikarudi kitandani.
Kitu gani ambacho ukitafakari unaona ulifanya kosa?
Yaani sijajua kama
Yaani wewe una maradhi, inawezekana kuna mtu amekuambukiza, au unaweza kuniambia nini?
Mimi kwa kweli kuweka asilimia moja kwa moja kama ni mtu kaniambukiza, sijui kama ni vitu vingine, sijui, kwa sababu pengine inawezekana ikawa pia kuna na mikono mingine,
Mikono kwa maana ipi?
mikono ya watu.
Haya, watu kukufanyia uadui, sio? Kwa nini unawaza hivyo?
Kutokana na vita ya kifamilia pia niliyokuwa nayo.
Vita ya kifamilia.
Inawezekana.
Familia kwa maana ya tumbo moja, familia kwa maana
Yaani yale baba mdogo, baba mkubwa hivyo. Maana mimi nakumbukaga hata kabla sijajaga huko Dar, ilikuwa miaka mingi sana iliyopita. Sasa sijaja huku mtu anakuambia tu. Yaani wakati nilikuwa mtoto ananiambia ukienda Dar unaenda kufa na ukimwi. Sasa mimi misemo yao ile, afu kuna siku tu alitumwaga njoo nyumbani, yaani akatumwa nyumbani kwangu siku hiyo akaja. Alipofika akaniambia nimetumwa nije niangalie kama uko na yule mwanaume. Kwa hiyo sasa sikumfuatilia wala sikutilia maanani kwa wakati huo. Akaniambia nimetumwa tu nije niangalie kama uko na yule mwanaume yule yule. Nikamwambia ndo amekutuma hivyo. Kwa sasa siwaelewi sana kama pengine na wenyewe ni sehemu ya kuchangia maisha yangu.
Kiufupi huwezi kujua wapi umeumia.
Huwezi kujua ni hivyo.
Kitu gani unaweza kujifunza?
Katika kujifundisha kutokana na hichi
Kutokana na matatizo unayopitia na mazingira tofauti tofauti, kitu gani unaweza kujifunza?
labda niseme tu labda ni namna ya kuishi na watu.
Unakuwa makini kwenye maisha yako.
Kuwa makini katika maisha yako na kujifunza namna ya kuishi na watu. Watu ndugu, watu nje ya ndugu.
Especially mimi ndugu zangu. Yaani hata nikisema naenda nyumbani sometimes nawaza.
Nyumbani ni wapi?
Moshi.
Moshi. Hivi Moshi kuna changamoto hizi za
Yaani kwetu ni kama Nigeria ndogo kiasi kwamba mimi
Moshi Nigeria ndogo.
yaani kwetu kama Nigeria ndogo, alafu haya mateso walikuwa wakitutesa sana, yaani mambo ya kishirikina. Alafu isitoshe, yaani mimi ni kama kiongozi wa familia, kuna vitu napigana nao sana. Yaani ni watu najua nikiondoka mimi wale wengine watawamudu. Kwa hiyo nina vita nzito sana kiujumla. Yaani vita yangu ni nzito, ni nzito, ni nzito.
Watu wa Moshi wana desturi kila mwaka wanarudi nyumbani. Desturi hii kwako ipo au haipo?
Mimi kwa kweli hilo hapana.
Hilo hapana.
Sema kila mwaka narudi. Hapana. Sasa hata nikirudi mimi babangu hayupo, mamangu hayupo. Wenyewe waliondoka tu katika mazingira ya kutatanisha. Nakuta ameamka asubuhi, ameungua tu hivi kilichomuunguza. Ieleweki.
Ameamka asubuhi amekuta mkono umeungua.
Mkono umeungua. Yaani vitu vingi sana ambavyo nilikuwa naviona special tangia nikiwa mdogo, kwa hiyo ndio maana yaani hata mazingira sielewi. Nilikuwa naviona ni vingi vingi sana wanavyotufanyia. Mimi nilikuwa natembea, yaani kuna vitu tunasemaga, yaani kuna vile vibwengo, sijui ulishawahi kusikia.
Nini?
Vibwengo, yaani kama vimajini fulani hivi. Mimi mara nyingi sana nilikuwa natembea navyo barabarani, yaani unatembea tu unakuta hivi hapa. Yaani ni vitu, yaani misukosuko mingi hivyo. Kwa hiyo katika ile familia na nini.
Sasa hivi kuwasha kumeondoka, nguvu zimerejea, kutapika kumeondoka, kuharisha kumeondoka.
Kumeacha. Ndio.
Kwa mtazamo wako ni asilimia ngapi unaweza kuona umefika? Mimi kwa mtazamo wangu naenda mwishoni kumaliza changamoto yako.
Kwa kweli hata mimi naona naenda mwishoni kumaliza changamoto yangu. Pia nafurahi sana, ila na Mungu azidi kuwatumia. Yaani mtu aliyenielekeza hapa ni mtumishi mmoja wa Mungu aliyekuja kunitazama akasema hii hapana. Mimi nakutana na watu wengi sana. Akaniambia mimi nakutana na watu wengi. Na kuna watoto wangu wameenda kule kwa Dr. Msigwa, akasema sitaki uende kokote, usiende, usitumie madawa yao wala usitumie chochote. Shika namba hii hapa, mpigie huyu baba anaitwa Dr. Msigwa. Nimemfuatilia mimi. Akaniambia mama, akaniambia mimi nimemfuatilia huyu. Akaniambia shika hii hapa, nenda kwake, ndo akanipa namba yako, ndo nikaja hapa.
Yeye ni mtumishi wa kanisa gani?
Kanisa lake naitwa Yerusalemu, lakini alijakuwa yani
Haijakuwa kubwa ndo anaanza.
ndio linaanza, ila halijawa kubwa sana kama mengine unasikia yanavuma sana.
Ni anavuma sana. Okay.
Akaniambia nenda pale, yuko hivyo.
Haya, tukutane wiki nyingine, tuombe Mungu tukutane wiki nyingine, tuendeleze, tuone tutakuwa tumefikia wapi.
Kwa kweli nimefurahi hata kuviona hivi, maana naona kwa kweli hata hapa nilipofikia
Ni hatua nzuri.
ni hatua nzuri. Mungu ni mwema. Kwa hiyo hata nikishapima hapa, hata nikienda hospitali,
Mungu ni mwema. Tupa hii kitu kwenye madaftari.
hata nikienda vipimo ndo hivi hivi, si ndio?